Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wa tafasira warzuqna ittiba'ah innaka ala ma tasha'u qadir. Amin. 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 Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea kwenye mtwala wetu tukiwa tumemaliza kidogo mada ya mirathi na tukaingia katika mada ya nikah au ndoa. Na katika kipindi kilichopita tulijifunza kidogo, tulijikumbusha historia ya zile ndoa zilizokuwa kabla ya Uislamu, aina mbalimbali za ndoa zilizokuwepo kabla ya Uislamu, na baadaye tukawa tumeingia kwenye maana hasa ya ndoa, na tukaingia na hikma kidogo za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliwekea sheria jambo hili la ndoa. Na leo inshallah tutaendelea nalo jambo hili kidogo na twende kwenye hukumu mbalimbali za ndoa. Lakini Uislamu kutokana na umuhimu wa jambo hili umehamasisha Waislamu kufunga ndoa. Qur'ani imehamasisha Waislamu kuoa, na vile vile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimetilia mkazo suala la kuoa. Hikima yake kama tulivyoona juzi, hifdhul ansab, hizi kuzihifadhi zile nasab, makabila yale yabakie, watarabutul qarabatu wal arham, na kujulikana wa jamaa zako wa karibu mtu upande wa kuumeni kadhalika na upande wa kukeni, baadhuha bi baadhi. Lakini vile vile Uislamu umetilia mkazo suala la kuoa katika njia mbalimbali, miongoni mwazo fataratan yudhkaru, baadhi ya nyakati huwa inatajwa suala la ndoa, annahu min sunanil anbiya, kwamba ni katika sunna ya manabii wal mursalin wa hadiyul mursalin, kadhalika na miongozo ya mitume mursal. Wa annahum min alqada, na kwamba wao ni vigezo vyetu sisi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa laqad arsalna rusulan min qablika, anamwambia Mtume sasa, kwa hakika tumetuma mitume mingi kabla yako wewe. Waja'alna lahum aswajan wa dhurriya, na tukawafanya wao wakawa na wake na watoto. Kwa hiyo kukaa kufanya kuwa na mke wewe si jambo, au kuwa na wake wewe si jambo lilozua, wala hujaanza wewe. Walaqad arsalna rusulan min qablika, tumewatuma mitume mingi Kabla yako wewe. Waja'alna lahum, na tukawafanya wao wakawa azwajan, wakawa wanawake, wa dhurriyatan, na wakawa na watoto. Tukaipata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arbaun, mambo manne, min sunanil mursalina, ni katika sunna ya mitume mursal. Hizi ni katika akhlaqi na tabia za mitume wote. Arbaun, mambo manne ni katika akhlaqi na tabia za mitume wote mursalin. Akazitaja alhinao, kujipaka hina, wataaturu, na kujitia uturi manukato, wasiwaku, na kusugua meno, wanikahu, pamoja na kuoa. Hiyo ni katika mambo ambayo mitume yote wamekuwa wanayo, ila nadira, ikiwa utawakuta kwamba hawakuoa ni wachache, na pengine kwa sababu miongoni mwa sababu. Wa hayana, na katika nyakati nyingine, yutahadathu an kaunihi min ayati llah, inazungumzwa kwamba ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, hikma ya kuumba kwake. Qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa min ayatihi, na katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma za kuumba kwake, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni wake, min anfusikum, watokao katika nafsi zenu. An khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum azwajan. An khalaqa lakum min anfusikum, kukuumbieni kuumba kwa ajili yenu watokanao katika nafsi zenu, azwajan, wake, lengo litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akapandikiza baina yetu na wao mapenzi na kuoneana huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, hakika pana mazingatio makubwa katika jambo hili la ndoa kwa wenye kutafakari mambo hayo. Ni katika mambo ambayo targhib katika masuala ya ndoa. Lakini ile ile tukiongezea na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala nyingine ya kuongezea katika jambo hili la ndoa, anasema azwaju wa ahsan wasilatu liinjabi alawlad, ndio njia bora pekee ya salama ya kupata kizazi. Si kupata kizazi tu, watu wanazaa, watoto wanakuwa watoto wa mitaani, lakini mara nyingi sana ukiwakuta watoto wa mitaani, basi ujue hawa hawakupata wazazi kamili. Wanao, lakini wamekosa sana wazazi. Wa takthiru nasli, na kule kuongezeka kwa kizazi, wastimrari hayati, na kuendeleza ya maisha, ma almuhafadhati ala alinsab, pamoja na kuzihifadhi zinasab allati yuwalliha alislamu inayatan, ambao Uislamu unatilia umuhimu sana. Asema wa fi kathri nasli, na katika swala la kuongezeka hiki kizazi, min masalihi al-amma wal khassa, kunapatikana maslahi ya ujumla ya taifa na maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kule kupatikana kwa kile kizazi kikiongezeka kikuwa kingi, basi ile jamii na taifa kwa ujumla inapata maslahi, pamoja na mtu mmoja mmoja vile vile anapata maslahi kwa sababu ya kizazi. Qila qadiman, palisema hapo zamani, al-izzatu lilkathira, utukufu au nguvu yapatikana kutokana na wingi. Na mpaka sasa hivi basi Hiyo inaendelea. Tunakuta Wachina wale hata kama wana nani basi, kwa sababu ya wengi wao wanatisha, si ndio bwana? Kadhalika na hata mtu mmoja mmoja akiwa na mtu ana watoto wengi, basi anatisha, anapata nguvu, hata kama yakiwa mapumbavu basi watapatikana watakaosaidia kiuchumi na kimaslahi na kadhalika. Tupo? Lakini lingine, jaa fi takriri hayati al-umam al-muttahida, imekuja takriri, maana yake makubaliano, maana yake sheria katika Umoja wa Mataifa, alladhi nasharatu sahifatu shuhubi, ambalo tangazo hili lilitangazwa na gazeti la Mwananchi, aswadiratu, lililoandikwa yaumu sabti, siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 6 1959, akisema anna almutazawijina yaishuna muddatan atwal, kwamba watu waliooa aghlab wanaishi kwa muda mrefu kuliko vijana ambao hawakuoa, kuliko vijana ambao hawana wake, ikiwa ni wanaume, ikiwa ni vijana mabarobaro. Walifanya research wakajua kwamba kweli wanaoishi na waume wakiwa ni wanawake na ikiwa na wanaume, hao wanakuwa wanaishi muda mrefu kidogo kuliko wale ambao hawakuoa wala hawakuolewa. Ni sawa sawa kwamba wakawa wajane au wameachwa au saba min aljinsiyaini, au kwamba ni wajane hawajawahi kuoa, basi waliooa wanaishi vizuri zaidi, kwa sababu hata majanga haya yanaepuka, kwa sababu majanga haya mengi huwa yanashughulisha watu kutokana na akili kutokutulia. Akili hazitulii. Zisipotulia basi mtu anaweza kwenda kunyaka mahala, akaenda kanyaka hapa kanyaka hapa, mara akakamata nyoka. Tupo? Kwa hiyo ikapelekea kumpatia mitihani. Tupo? Ala hali tunaendelea eh? Almasalu thalithatu, kipengele cha tatu sasa.
Sheikh, kidogo tusimame.
Naam.
Katika hicho kipengele cha kwanza japo kwenye tafsiri ya Qur'ani hiyo ya pili katika hiyo wa ankihul ayama basi mahali.
Naam. Naam. Kipengele cha mwanzo eh? Wankihul ayama, na waoweni wale wajane. Wankihul ayama minkum. Naam. Wankihul ayama minkum wasalihina, waoweni wale wajane miongoni mwenu, wasalihina, na wema, min ibadikum, miongoni mwa watumwa wenu, ama waoweni ama waozesheni. Al-ayama jamu aim wa huwa man la zawju lahu min arrijali, yule ambaye hana mke miongoni mwa wanaume anaitwa aim. Wa man la zawja lahu min an-nisa, wa man la zawja lahu min an-nisa, wa man la zawja laha min an-nisa, na yule ambaye kwa hana mume miongoni mwa wanawake, mjane kaachika au kafiwa na mume au huyu kaacha hana mke, basi hao wanaitwa aim. Al-ayama ni wengi, waozesheni hawa ambao hawana wake wala hawana waume, minkum, miongoni mwenu, waswalihina, na waliowema, min ibadikum, miongoni mwa watumwa wenu. Tupo? Wa imaikum, kadhalika na wajakazi wenu, si watumwa tu wanaume, lakini hata wajakazi watakuwa na fitna kubwa kama hawakuozeshwa wakakidhi matamanio yao katika njia za halali. Basi waozesheni waume wasio wake, waozesheni wake wasio waume. Upo eh? Na wale wema miongoni mwa watumwa wenu wa kiume na wajakazi wa wanawake, waozesheni. Ikiwa hawana waume, waozesheni wake.
Ikiwa hawana wake waozesheni waume. Tuendelee. Naam. Almasalatu thalithatu, kipengele cha tatu, hukumu nikahi, hukumu sasa ya ndoa. Baada ya kuona kuna umuhimu mkubwa na Uislamu umesisitiza jambo la ndoa, je, hukumu yake ni ipi? Sasa ni lazima watu wote waoe, na kama kuoa watapata madhambi au vipi? Sheria imezingatia nini hapa mpaka ikahamasisha na ikarekebisha ikasisitiza ikatoa amri? Hukumu yake ni ipi? Waktiari zaujati, na kuchagua mke. Tupate hukumu ya ile ndoa yenyewe pamoja na uchaguzi wa mke. Moja, hukumu nikahi, hukumu ya ndoa yakhtalifu hukumu nikahi min shakhsin li akhara, yatafautiana hukumu ya ndoa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Hukumu ya ndoa ni tofauti kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Inawezekana kwamba mko katika eji moja, inawezekana mko katika jamii moja, lakini hukumu zenu zikawa tofauti. Awalan, hukumu ya mwanzo yakunu wajiban, inakuwa ni wajibu mtu kuoa. Hukumu ya mwanzo sio sunna, lakini inakuwa ni wajibu mtu kuoa, na kama asipooa huyu basi ataingia katika muharramati. Idha kana shakhsu yakhafu ala nafsihi, endapo mtu akachelea kujichelea yeye mwenyewe, minalukui fi zina, hajiwezi, ataingia katika uzinifu, na uzinifu ni haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameukemea sana. Sasa hawezi kudhibiti matamanio yake, mara kashamkamata ng'ombe, mara kashamkamata mtoto wa watu, mara haya, mara haya, mara huyo anakamata haya. Katika hali kama hii, huyu mtu lazima aoe. Sikuwa na maguvu tu ya nguvu za kiume, lakini kuna na mambo mengine. Wakana qadiran ala takalifi zawaj wa nafakatihi, na awe anaweza kusimamia majukumu haya ya ndoa, kuwasimamia mke aweza, basi huyu atakuwa kwake ni wajibu kuoa. Lianna zawaji, kwa sababu ndoa tariqu ifafihi, ndiyo njia pekee ya salama ya kumfanya yeye atosheke, aepukane na haramu. Al-ifa maana yake ni kujizuia na uzinifu. Lianna zawaji, kwa sababu ndoa tariqu ifafihi, ndiyo njia salama ya kujiepusha yeye na madhambi ya zinaa. Wa saunuhu, na ndiyo njia ya kujichunga yeye anil wuqui fil harami, na kuingia katika mambo ya haramu. Hajiwezi, lakini vile vile anazo njia za kuhangaika za kumtafutia mahitaji na masurufu mke, basi huyo lazima awe. Lakini huyu anazo nguvu, anaweza akazifunga na nazi tatu katika dhakari yake haianguki chini, lakini masurufu hana, hapewi tu mke. Fa lam yastati, kama hawezi, fa alaihi bisawmi, hawezi kuhangaika kutafuta mahitaji mbalimbali, kumshughulikia ule mke ayapate baadaye kuja kufa.
Fa alaihi bisomi, basi ni juu yake kujilazimisha kufanya ibada maalum ya funga impunguze nguvu za matamanio. Waliyastafifi, na ajizuie na usinifu, hata yughniya Allahu min fadli, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakampompa katika fadhila zake, akampa uwezo wa kwenda kutoa mahari, akampa uwezo wa njia za mbalimbali za kuchuma, basi huyu ataozeshwa mke. Tupo eh? Waliyastafif, na ajilindishe na uzinifu, hata yughnia Allahu, mpaka amtosheleze Mwenyezi Mungu, ampe njia ampe min fadlihi, katika fadhila zake, apate njia za kutafutia arzaki, apate njia za kujiendesha, ndiyo apewe mke. Katika hali ya kwamba hajiwezi kujimiliki, basi pia araghibishwe kufanya ibada hii, ili hii itampunguzia yeye yale matamanio, na sio kufunga Jumatatu na Alhamisi au kufunga mwezi siku tatu, kwa sababu huyu anataka tiba, apate dozi maalumu ya kumfanyia yeye matibabu, sio ya Jumatatu na Alhamisi, wala sio mwezi siku moja. Mwezi siku moja ni kwa wale ambao wanaweza wanao wake wanataka nini? Wanataka fadhila tu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye huyu anahitaji dawa maalumu itakapompunguza matamanio. Kwa hivyo huyu atapewa dozi maalumu ya kufunga mfululizo ili apungue zile nguvu zake za matamanio, na huku akitafuta njia ambazo za kuweza kummiliki na kuweza kumuendesha huyu mke. Hiyo ni hali ya mwanzo. Yakunu wajiban, inakuwa ni wajibu idha kana shakhsu, itakapokuwa mtu yakhafu ala nafsihi min alwuqui fi zina, itapokuwa mtu anachelea kujichelea yeye mwenyewe nafsi yake hajiwezi, min alwuqui fi zina, katika kuingia katika zinaa, basi hapo ana wajibu wa kuoa, lakini lazima awe ana uwezo wa kumsimamia na kumwendesha huyo mke. Thaniyan, hatua ya pili au hukumu ya pili, yakunu manduban, inakuwa ni sunna kuoa, inakuwa ni sunna masnuna, nimesuniwa. Idha kana shakhsu, itapokuwa mtu dha shahawatin, ni mwenye matamanio, wayamliku maumunatu nikah, lakini vile vile anamiliki nini? Gharama za ndoa. Wala yakhafu ala nafsihi azina, wala hajichelei kwamba ataingia katika uzinifu, ataingia katika haramu, hajichelei kwa sababu ana uwezo wa kujimiliki kidogo. Anayo matamanio lakini anajimiliki kidogo, lakini vile vile anazo gharama za ndoa. Huyo atakuwa kwake ni sunna kuoa. Liumumi alayati wal ahadithi alwaridati, kwa sababu ya ujumla wa aya mbalimbali zilizopokelewa, aya zilizomo ndani ya Qur'ani, wal hadithu, na hadithi alwaridatu zilizopokelewa, fil hathi ala zawaji, katika kusisitiza suala la ndoa, wa targhibi fihi, na kuhamasisha katika suala hilo la ndoa, kwa kutumia ujumla wa aya zinazohimiza kuoa na hadithi zilizopokelewa ambazo zinasisitiza suala la kuoa na kuraghibisha kuoa, basi kwake yeye huyu mtu utakuwa ni sunna, ni jambo zuri, ni jambo lenye kupendelewa kwamba aoe, kwa sababu akioa angalau ule ubinadamu wake utatoka katika daraja moja kwenda katika daraja nyingine. Mtazamo wake katika jamii watu wanamtazama vingine, hata ile haya yake basi akiwa ni mtu hana mke, basi anatazama vingine, na mtu akiwa hana mke anakuwa anatazama vingine. Ingawa siku hizi kunakuwa kumebadilika kidogo, hali sio shwari sana. Hata ukiwa na mke usije ukazungumza na watoto wa watu, bwana atakufikiria kwamba huyu atakuwa baka.
Kama kwamba tumepata mtihani, lazima kuna fitna ndani ya Zanzibar ambayo hatujaitambua. Hatukutegemea kabisa kwamba pengine tabia kama hizi zitatokezea kwa Waislamu, lakini zatokezea ama zimefanywa kwamba zitokezee katika Waislamu ili kuharibu ile haya ya Uislamu kwa ujumla, kwa sababu Uislamu unakemea uzinifu na unakemea liwati na unakemea kwa haya maovu yote haya kwa kasi kubwa. Sasa huko duniani watu hawataki hili, huko duniani watu hawataki, wakereka wao wanataka watu waingiliane tu kama mbuzi vile, wanaume kwa wanaume, haya wana mbuzi hawa, wanaume kwa wanaume hawaingiliani. Ukisema mimi haya siyataki, basi basi upewe chochote wewe. Allahu akbar. Utaandamwa na vitisho na mambo mbalimbali kuonekana kwamba wewe hutaki, unanyima haki za watu, haki za kibinadamu. Manake wewe unawakosesha binadamu haki zao, ule matamanio yao, fikra zao wanazotaka wewe unawaingilia katika uhuru wao. Thalithan, jambo la tatu au hukumu ya tatu, yakunu makruhan, inakuwa ni karaha ndoa kumwozesha huyu mtu idha kana shakhsu, itapokuwa mtu ghairu muhtajin, si mwenye kuhitaji ilaihi, kuhitajia hiyo ndoa. Itapokuwa mtu hataki kuoa, kila mkimtia katika siri ya jamaa, basi kushafikia umri wako, hataki kabisa kabisa. Hata mkimpelekea nani kidogo basi pia hashughuliki. Siku nyingine na shetani, lakini siku nyingine hapandi mtungi jogoo. Sasa wanasema ni Jumamosi, asema watu ni Jumamosi. Na Jumamosi hata hakuna kazi. Biankana ainian, sura yake ni kwamba mtu amekuwa hawezi kuendea wanawake, hana hamu, hana uwezo, au kabira na amekuwa kwa mtu mzima, nguvu zishaisha, au maridhan, au ni mgonjwa, la shahawata lahuma, hana matamanio ya mambo hayo. La shahawata, hawana matamanio, lahuma, kwa wao watu wakubwa, watu wazima, na hawe mgonjwa. Alikuweko jamaa mmoja kule akiitwa Baburao, aliozeshwa mke, wakakaa watu wanasubiri wanasubiri wapate mjukuu. Sasa akaenda kuulizwa mtoto ule, sasa hajaniuliza chochote. Akaulizwa, hapa Baburao vipi, tuambie. Ukipita hiyo Baburao anakasirika kweli kweli, akasema hasi kila mtu anatandali. Si kila mtu anatandali. Mwalimu mkubwa wao alikuwa mpaka hapa mechungari pale. Naam. Thalitha, tumesema hukumu ya tatu makruhan, Ni karaha idha kana shakhsu, itapokuwa mtu ghairu muhtajin ilaihi, si mwenye kuhitajia swala la ndoa. Bian kana, sura yake ni kuwa mtu huyo ainian. Ainian ni kwamba mtu hana nguvu za kumwendea mwanamke, au kabira, nao umekuwa mtu mzima, au maridha, nao umekuwa mgonjwa, la shahawata lahuma, ambao hawana matamanio hao, mtu mzima pamoja na huyo mgonjwa. Wala inini, na huyo ininu alladhi la yakdiru ala itiani nisa, ni yule ambaye hawezi kuwaendea wanawake, au la yastahihinna, hawapendi, hana haja nao, hata ukimweka hapo basi atasizia. Basi huyu kumwozesha mke ni karaha, kwa sababu utamtesa yule mwanamke, na alafu inawezekana ikapatikana sababu ya kuwa yeye akaingia katika muharamati yule mwanamke. Lakini kuna hukumu nyingine ya mubaha. Ala kuli hali, shekhe ameweka hizo tatu. Kwa hiyo hukumu hizi tatu zitaingia katika kila mtu miongoni mwa watu tofauti tofauti. Inawezekana mtu ikawa kwake yeye ni sunna, inawezekana ikawa pengine kwake yeye ni wajibu, au inawezekana kwamba ni karaha. Hilo ni hukumu ya ndoa. Mbili, ikhtiyaru zawjati wa muqawimati dhalika, kuchagua mke na mambo yanayosimamisha suala hilo la mke akaendelea na maisha marefu, au kumchagua mke na vinavyodumisha hiyo ndoa yenyewe. Ikhtiyaru zawjati, kumchagua mke, wa mukawimati, na mambo yenye kusimamisha dhalika, jambo hilo la uchaguzi wa huyo mwanamke, au vigezo vya kumwendea huyo mwanamke, au inayosimamisha hilo jambo lenyewe kubwa la ndoa. Wa yusannu nikahu almarati, na inasuniwa kumuoa mwanamke dhata dini, ambaye mwenye dini, wala afafi, na ambaye ana uwezo wa kujidhibiti matamanio, asiwe kiruka njia. Wasannu, na panasuniwa nikahu almarati, kumuoa mwanamke dhata dini, mwenye dini. Na hapa panahitaji kuangaliwa zaidi, na pengine inawezekana kwamba ukamchukua mke katika mazingira mabaya, akaja akabadilika kitabia, waweza kumbadilisha. Na unawezekana ukamchukua katika mazingira mazuri, ukampeleka katika maeneo mengine akabadilika. Lakini kwa kawaida basi unatakiwa utafute vizuri, uchague vizuri vigezo vyako iki sawasawa, ili uweze kupata mtu ambaye familia yako itakuwa imesimama sawasawa na zile akhlaq zitajengeka vizuri baina yako wewe na yeye. Kizazi kitakachopatikana pengine kitakuwa na mmoja miongoni mwako wewe au yeye. Nikahul marati, kumuoa mwanamke dhata dini, mwenye dini, wal afaf, na ambaye anajimiliki, anajizuia na uzinifu, si watu wenye tabia za kurukaruka. Wal aslu tayyibu, na awe na asili nzuri. Wal aslu tayyibu, na awe na asili nzuri. Tukisema awe na asili nzuri, maana yake tutazungumza wazazi wake wawe wema. Walhasab, na awe na familia nzuri, awe na jamii yake ni nzuri. Waljamali, na awe na uzuri wa sura.
Na uzuri hapa watu tofautiana. Tukitafuta definition ya uzuri basi kidogo tunatofautiana, kwa sababu wewe utakayemuona kama huyu ni mzuri, basi mwingine ukimuuliza hata yule basi sina haja naye. Wanasema kauli ya Mtume sema kullu sakitin laqit, kila kipotevu kina muokotaji wake. Ukimwona huyu hafai, huyu kaka hivi sura gozi gozi gozi, basi watu yule ndo nataka yule. Yule ndo unamtaka, sema yule bonge lote lile, basi unasema yule bonge sasa mimi ndo nataka yule. Haya ule kwa juu ule ndio utanisaidia nini? Kumpata vile yule jamaa ndo. Basi ule uzuri una ala kuli hali kile kinachompendeza mtu ndio kizuri. Wako kwa ujumla wake unamtazama mtu huyu sura nzuri, lakini kwa ujumla wake yule anayependezwa, anayempenda ndio mzuri. Lakini tunazungumza swala la jamal, maana yake anasema reception pale pawe pazuri. Na reception yazungumza ndio ni uso. Ndio. Di hadithi ya Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, aliyosikia kwa Mtume sallallahu akisema anna nabiy sallallahu qala, kwamba Mtume sallallahu anasema tunkahul maratu, huolewa mwanamke kwa kawaida li arba'in, kwa sifa nne: limaliha, kwa sababu ya mali zake, walihasabiha, na kwa sababu ya familia yake, walijamaliha, na kwa sababu ya uzuri wake, walidiniha, na kwa sababu ya mwenendo wake wa kidini. Fadhfar bidhati dini, basi Mtume akasema tafuta au nyakua yule mwenye dini, taribati yadaka, mikono yako itabarikiwa. Taribati yadaka, neno hili asema maana yake ay iftakarat yadaka waltasaqati biturabi, wa hiya kalimatun iradu biha alhathu wattahrid la dua. Umtafute mwanamke mwenye dini, itabarikiwa mikono yako. Wanasema neno hili asili yake halikukusudiwa dua. Upo? Kama haukumchagua mtu mwenye sifa hizi au mwenye dini, basi utapata na matatizo na shida mbalimbali. Tupo? Fadhfar, chagua au nyakua bidhati dini, mwenye dini, taribati yadaka, itabarikiwa mikono yako. Tupo? Fayahrisu, basi anatakiwa awe na pupa mwanamume ala dhati dini, katika kutafuta mwanamke mwenye dini, fil maqami alawwal, katika engeli ya mwanzo, katika daraja ya mwanzo kabisa, katika uteuzi wa mwanzo, vigezo vyako vya mwanzo viwe mtu ambaye ana dini. Na tukizungumza mtu ana dini, inawezekana kwamba ukasema kwanza mtu anayeswali, na huko nyuma ilikuwa mtu anayeswali kigezo kikubwa, lakini sasa hivi utaweza kumkuta wewe mwenye kuswali kwa sababu hakamilishi ile swala, kuna mapungufu makubwa. Inategemewa sana kwamba mtu anaswali ana imani, lakini wale wale wenye kuswali ndio wanakuja kuiba vile viatu. Wanakuja msikitini wanakuja kuswali, lakini wanakuwa na viatu vingine. Sasa huyu akakusudia kuswali huko kweli? Sasa unaweza kumuona mtu anaswali lakini ile imani yake haipo kwenye swala, iko katika mazingira mengine. Kwa hiyo ukimchagua umchague ambaye ana sifa za kidini, miongoni mwazo ni huko kuswali na kutekeleza maamrisho mbalimbali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kujiepusha na mambo ya muharramati.
Yupo? Wayajalu dhalika, na alifanya jambo hilo la uteuzi wa kiwango cha mwanzo katika dini, likhtiyari, katika kuchagua kwake, la ghairahu, asichukue kitu kingine. Wa yusanu aidan, na vile vile inasuniwa ikhtiyaru zawjati alwalud, kuchagua mwanamke mwenye kizazi. Wa yusanu, na pile panasuniwa vile vile ikhtiyaru zawjati, kumchagua mke alwalud, mwenye kizazi. Na tunajua vipi mtoto huyu ana kizazi? Tunaangalia kupitia familia yake, hata kama sio sababu, lakini panapokuwa panafinga mara nyingi tunategemea kwamba kutambua na pamoja kwamba wakati mwingine zinanyesha mvua bila ya kufinga, lakini ni si aghlab tumeona si aghlabu kuwa itanyesha mvua bila ya kufinga. Na maana kwamba pale ambapo mahala unapaona kwamba pana watoto ana ndugu zake sita au saba, basi hapa uzazi upo. Akikosekana huyu basi itakuwa ni bahati mbaya, lakini hapa anategemea kwamba watafurika tu. Tupo Lihadithi Anas, na vile vile kutokana na ushahidi wa hadithi Anas aliyosimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume sallallahu amesema tazawwajul waludu, tazawwajul waluda, oweni wanawake wenye kizazi, alwaluda, wenye mapenzi, fa inni, kwa sababu mimi mukathiru bikumul umama yawmal qiyamati, mimi nitajifaharisha kwa ajili yenu kwa kuwa na umma mwingi siku ya kiyama na umati nyingine. Fa inni, kwa sababu mimi mukathirun bikum, mimi nitajifaharisha kwa ajili yenu, al-umama, kuzifaharisha kwa umati nyingine, yauma alqiyamati, siku ya kiyama nitajifaharisha kwa kuwa mimi na umma mwingi uliopitisha katika utaratibu huu wa ndoa siku ya kiyama, baada ya kwamba wao watakuwa na ni wachache, na kwa vyovyote wao ni wachache, si ndio bwana? Kwa sababu wengi katika mitume waliopita walikuwa wakitumwa kwa makabila yao, si ndio? Lakini mtume sema wa makabila yote ni yake, wazungu ni wake, Wareno ni wake, Waswahili ni wake, na wengine wote wa Masai na wengine. Kwa hivyo atakuwa na umma wengi, lakini tunatakiwa tuwe na utaratibu wao kuongezeka kwetu kwa kutumia ndoa na ndoa zilizo sahihi. Wa yusannu ikhtiyaru albikra, na vile vile panasuniwa kwamba uchague mtu aliye bikra, umchague aliye bikra. Sifa hii zamani haikuwa ngumu, lakini sasa hivi ngumu kidogo. Sasa uchague ambaye hajaolewa. Uchague ambaye hajaolewa.
Basi ndio alokusudia.
Bikra si mtu. Allahu akbar. Maana yake ni mtu ambaye hajaolewa na haijui ndoa, ndio bikra. Lakini hajaolewa na watoto, Hajaolewa nao na watoto, lakini hajawahi kuolewa tena. Wala mambo haya waweza kufikiria kwamba yanatokezea kwa hao wasio dini tu. Kuna jamaa mmoja hapa alijia karibuni hivi katika Ramadhani hii, akanambia kwamba kamshawishi mumewe amuoe kwa sababu washakaa washapata watoto wawili, tena Muislamu huyo mtu wenyewe. Alimrakibisha huyo mtu akatoka katika ukafiri akaingia katika Uislamu, na yeye Muislamu ndio akaa naye hivyo, akampachika mtoto wa mwanzo, sijui ni mtoto wa pili. Sasa wakaja hapa wakaona vipi wewe? Sasa mimi ndio mwangu, lakini alisilimisha. Basi akashawishika, akamshawishi mpaka akakubali kufunga ndoa, lakini washapata watoto.
Huyo aliyofanya hivyo sio John wala Paul, ni Muislamu tena hapa Zanzibar, kamtoa huko huyo huyo. Sasa hajaolewa lakini anao watoto. Sasa ukisema bikra kama hajaolewa, haikukusudiwa hivyo kwa ujumla, eh? Haikukusudiwa hivyo, ilikuwa imekusudiwa kwamba ni mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, lakini vile vile hajawahi kupata masuala ya contact hii ya uke na ume. Oho. Lihadithi Jabir, kutokana na hadithi aliyosimulia Jabir radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu, kwamba Mtume sallallahu alimwambia Jabir, fahalla bikran tulaibuha wa tulaibuka, kwa nini hukuoa bikra ambaye ukacheza naye na yeye akacheza nawe? Yaani ukiwa umeoa mtoto mdogo basi mnafanya ucheza kama watoto mnakuwa na nyinyi. Kuna sifa ya pekee yake manake. Nyote mnakuwa watoto. Hata kama mtu mkubwa basi utalazimika na wewe urudishe umri wako. Mcheze. Tupo, kuna uzuri wake. Kwa hata namna ya kumrekebisha mtu huyu ambaye kwa hajawahi kuolewa au ni mwari, basi ni tofauti na yule mtu ambaye kisha koa kisha kaa na maisha ya mume halafu akaachika, halafu ukaja ukamrekebisha wewe katika namna yako inakuwa ngumu kidogo. Lazima awe amekutaka sana, ndio anakuwa ni rahisi kwa kumbadilisha, lakini anazo athari kubwa huko ambako walikoanza huko, na hilo linakuwa lina athari kubwa katika maisha yake. Tumeona? Kwa hiyo tuchagueni walio bikra katika kuoa ili mpate kufundisha vizuri. Ukipata kufundisha utafundisha katika haya iliyo nzuri, wala haitokuwa na ugumu kwako, hamtokuwa na msuguano wa kipindi kirefu, kwa sababu kwa namna yote yule hajawahi kuolewa, basi maisha ya ndoa hayaelewi ya ndani. Illa idha kanat hunaka maslahatun, iki isipokuwa tunapokuwa kuna maslahi ambao tarajaha nikahu thayyibi, ambayo yanatilia umuhimu, yanatilia nguvu kumwoa mwanamke ambaye ni thayyib, mtu ambaye kashawahi kuolewa, pengine kafiwa na mume au kaachika, huyu anaitwa thayyib. Tupo fayuqaddimuha ala albikri, basi hapo atamtangulizaye yule ambaye thayyib kuliko bikri. Kwa nini? Kwa sababu anataka kumhifadhi, na kwa namna ile alivyokuwa ameachika na watoto huyu asipositiriwa mapema, basi anaweza akaingia katika nani, anataka kumhifadhi na kumtunza. Fayuqaddimuha, basi hapo atamtanguliza yule mwanamke thayyibu ala albikri, juu ya yule bikra. Wa yaktaru aljamila, na vile vile achague mwanamke ambaye ni mzuri, liannaha askara linafsihi, kwa sababu ndiyo itapata utulivu nafsi yake kutulia kwa mkewe. Wa aghaddu libasarihi, na vile vile itamdhibiti, itamzuia macho yake na haramu kuangalia maeneo mengine. Wa adaa limawadatihi, na ndiyo yanayopelekea zaidi kwamba ampende, kutua yale mapenzi yake kwa kwake inakuwa ni rahisi zaidi, kwamba huyu mtu anampenda, moyo wake umetulia na macho yake hayana kuangalia huku na huku, kwa sababu kile kitu anachokihitaji anakipata, amekipata kitu ambacho alikuwa anakipenda na anakitaraji kukipata, basi kakipata, nadhani atapata utulivu. Kwa wakhtara aljamila, na achague mwanamke mwenye uzuri, liannaha, kwa sababu huyo askana linafsihi, ndiyo atakaye mtuliza zaidi nafsi yake. Wa aghaddu libasarihi, na ndiyo atakayeziba kuzuia macho yake yasiangalie mbali. Wa adaa limawadatihi, na ndiyo itakayopelekea zaidi kupata mapenzi yake. Tufike hapa. Wallahu ala, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila ambaye anajua basi yuko ambaye anajua zaidi kuliko yeye. Na Si kwamba kwa sababu ya muda tumechelewa kidogo, tufike hapa leo inshallah. Tutakuja kuondokea katika siku ijayo hukumu mbalimbali za posa na adabu zake. Wallahu a'lam. Kama kuna swala ni naomba niulize, kama hakuna tuswali.